Habari za wakati huu mwanashamba mwenzangu, karibu tena katika mwendelezo wa video zangu zinazohusu masuala ya kilimo pamoja na mifugo. Leo tunaenda kujifunza ugonjwa unaitwa vent gleet kwa lugha ya Kiingereza. Bila shaka mwana FieldMost mwenzangu utanisaidia kwenye comment section walau jina la Kiswahili kwamba ugonjwa huu unafahamika kwa jina gani, kwa namna nitakavyouelezea. Vent gleet, wakati mwingine ugonjwa huu hufahamika kama Cloacillus au thrush. Ugonjwa huu husababishwa na vimelea vya fungus ambao vinaathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula pamoja na mfumo wa uzazi. Na dalili zake za awali huonekana katika sehemu yake ya haja, na ukifanya uchunguzi zaidi sehemu hiyo utaona kuku amejiharishia kinyesi cheupe ambacho kinaweza katoa harufu kama amila iliyoumuka. Sasa ni nini kinachosababisha changamoto hii ya vent gleet? Namba moja ni ulaji wa vyakula vilivyo na ukungu au kuvu, especially mahindi, karanga na nafaka kama hizo. Lakini namba mbili ni kuku kunywa maji yenye maambukizi ya ugonjwa huo. Namba tatu ni mazingira yasiyo safi kwa kuku. Namba nne ni maambukizi kwenye mfuko wa chakula. Lakini namba tano ni imbalance au kutokuwepo kwa mlingano wa bakteria wazuri waliopo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa Kiingereza tunawaita normal flora. Namba sita, ugonjwa huu unaweza ukasababishwa na kuku kumpanda au kupandwa na kuku aliyeathiriwa na ugonjwa huo. Na mwisho kabisa, ugonjwa huu pia huenda ukatokea baada ya matumizi ya antibiotic. Ikumbuke kwamba huwa kuna bakteria wazuri ambao tunaita normal flora ambao huhusika katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula au husaidia katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa antibiotic unavyompa kuku haibagui either ni bakteria wazuri au bakteria wabaya. Yenyewe kazi yake ni kuua. Sasa kwa namna moja au nyingine, kitendo cha kuwapa hizi antibiotic unaweza ukajikuta unawaua bakteria ambao ni wazuri, hivyo kusababisha imbalance kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na ikitokea hivyo basi inaweza ikawa ni sababu ya tatizo hilo. Baada ya kujua sababu, twende moja kwa moja kwenye dalili. Ni dalili zipi utakazoziona zitakazokuwa zinaashiria kwamba huu ni ugonjwa wa vent gleet? Namba moja, utaona uharo mweupe uliotapakaa kwenye sehemu yake ya haja. Lakini namba mbili ni maambukizi kwenye mfuko wake wa chakula. Kama utaweza kugundua, basi hiyo pia ni dalili ya pili. Tatu ni kinyesi kisichoshikamana. Lakini namba nne, sehemu ya haja inaweza kuwa nyekundu au ina muonekano wa kuvimba. Namba tano, manyoya ya sehemu hiyo hutoka kabisa, na wakati mwingine inaonekana kuku amechafuka aidha na uchafu au maranda au mchanga. Sita ni kuporomoka kiutagaji au kutaga kwa vipindi tofauti tofauti, yani leo anataga, anakaa siku mbili hatagi na vitu kama hivyo. Namba saba, kama hii changamoto anao kwa muda mrefu inaweza kusababishia kuzorota kiafya, kwa maana kwamba hata ukuaji wake ukawa ni wa kudumaa. Namba nane, wakati mwingine unaweza ukamwona na vidonda mdomoni. Na tisa, wakati mwingine hali hii humsababisha kuku kutokula. Na dalili ya 10 ni kuku kupungua uzito. Sasa baada ya kuwa tumeona sababu pamoja na dalili zake, nini cha kufanya au nini matibabu yake? Kwanza kabisa, muoshe au msafishe kwenye hilo eneo ili awe safi. Na baada ya hapo unaweza kutumia dawa kama Nystatin liquid suspension kwa walau siku 7 mpaka 10 au kulingana na maelekezo utakayopewa na daktari anayekusimamia. Njia namba mbili, unaweza kutumia zile antifungal wanazopaka miguuni watu wanaokimbia marathon au watu wanaofanya mazoezi ya kukimbia, na doseji yake utapaka mara 2 kwa siku mfululizo kwa siku 14. Lakini njia namba tatu, unaweza ukachukua kitunguu saumu kizima ukakimenya kisha kukiponda ponda au kukisaga na Changanya kwenye maji lita 3.5. Wapatie kuku wako kwa muda wa wiki moja au wiki mbili au mpaka pale utakapoona dalili zimeisha. Na tahadhari katika hili, unapokuwa unawapa matibabu hayo, zingatia kutokuwapa antibiotiki kuku wako kwa sababu italeta matokeo hasi kama nilivyoelezea hapo mwanzoni. Sasa nini cha kufanya kama sehemu ya kuwalinda kuku wetu wasiweze kupata changamoto kama hizi? Namba moja, tumia acidifier, either iwe ni ile ya maji ambayo unachanganya kwenye maji au ya unga ambao unachanganya kwenye chakula. Na moja kati ya video zangu unaweza ukazifuatilia, nimeelezea namna ya kutumia au namna ya kuchanganya acidifier pamoja na faida zake. Namba mbili, unaweza ukatumia kitu kinachoitwa probiotic kwa lugha ya Kiingereza. Sasa hii ni nini? Hii ni package maalum ambayo imecontain beneficial bacteria au bakteria wazuri. Hii itasaidia kuongeza virutubisho, lakini pia kutengeneza balance kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa kuku wako. Na hizi zina utofauti kabisa na zile live culture ambazo huwa zinatumika kwenye kutengenezea yogurt. Hizi ni maalum kwa ajili ya kuwekea kwenye either chakula cha kuku au katika maji ya kuku. Lakini ikitokea hauna probiotic utafanyaje? Hapo utawapatia yogurt ambayo haina sukari yenye vimelea vilivyo hai, tunaita live culture, ambayo bila shaka ni yoba, kitu kama hicho. Nadhani watu wanaofanya food processing wanafahamu. Na hii yogurt inafanya kazi kama probiotic kwa maana ya kubalance wale normal flora katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa kuku. Point namba 3, usiwape makombo kuku wako ambayo wewe huwezi kuyala. Namba 4, zingatia usafi wa maji yako. Namba 5, zingatia usafi wa mazingira yako. Lakini pointi namba 6, hakikisha unawapa nafaka ambazo hazina ukungu au kuvu. Na kwa kumalizia nikumbushie kitu kimoja. Ugonjwa huu unasababishwa na fungus. Kwa hiyo kuwapatia kuku wako antibiotic wakiwa katika hali hii, unaweza kuwa unachochea zaidi huu ugonjwa kuongezeka. Nadhani nimeelezea huko mwanzoni mara kadhaa kwamba antibiotic haibagui kwamba hawa ni normal flora, hawa sio normal bacteria, yenyewe inaua wote. Kwa hiyo inawezekana inazidisha changamoto zaidi na zaidi. Lakini pia ugonjwa huu unawashambulia kuku jinsia zote, kuku aina zote na kuku wa umri wote. Kwa hiyo chukua tahadhari, lakini pia fanya matibabu stahiki. Zawadi yangu kwa leo ni hii. Ulikuwa nami Ahi Kigufa, mtaalamu mkulima na mjasiriamali kutoka Kigufa FieldMost. Kama umependa video hii, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare kwa watu ambao unahisi itawasaidia. Kwa msaada zaidi kuhusiana na masuala ya kilimo na mifugo, especially kuku, namba zangu ni hizo. Kigufa FieldMost, tunapanda mbegu ya mabadiliko. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine. Bye.